Na leo mimi nataka nizungumze kwa ufupi sana, nizungumze dhabihu ya mahali pa juu, dhabihu ya mahali pa juu na dhabihu ya mahali palipoinuka. Roho Mtakatifu alikuwa anasema na mimi wiki hii yote tangu Jumatano, akaniambia liambie kanisa, na hii ndio siri. Nami nakualika leo unisikilize kwa ufundi sana, maana baada ya hapa huwezi kujua utasikia tena neno hili. Narudia kusema leo, sikiliza sana, uwe mvumilivu sana, mweke mtoto vizuri, usikilize mausia ya Mungu. Hii ni kwa ajili yako. Mungu akaniambia niliambie kanisa. Jina la Bwana libarikiwe tena. Akaniambia liambie kanisa litulie. Sio wakati wa kutangatanga, sio wakati wa kwenda huko na huko. Tuna Mungu aliyejitoa tayari kutuhudumia katika viwango vyote ambavyo sisi tunaona ya kwamba vitatosha kumpatia utukufu na nyumba yake. Na kwa sababu hiyo akaniambia tatizo lililopo leo ndani ya kanisa sio shida nyingine, watu wameshindwa kukutana na Mungu. Mungu atuhurumie sana. Na kwa sababu hiyo sasa akanipa ujumbe nije niwaambie habari ya dhabihu ya mahali pa juu na dhabihu ya mahali palipoinuka. Dhabihu ni nini? Dhabihu ni sadaka maalum. Dhabihu ni sadaka maalum kwamba ambayo Mungu alinena na wana wa Israeli, akainena na Musa jangwani, akamwambia nijengee hema ya kukutania. Mungu alitaka kutane na Israeli katika mambo yao yote. Mungu alitaka aseme na wao. Mungu alitaka awasikilize. Mungu alitaka awaonye. Mungu alitaka awafundishe. Mungu alitaka awaongoze. Na hasa alipoona ya kwamba sasa Israeli imeingia kwenye misuko misuko, kwenye mambo magumu, kwenye mahangaiko, kwenye majaribu, kwenye mambo mazito, wamekosa majibu katika maisha yao Israeli. Wakamuuliza Musa, Musa akawajibu, hawakutosheka. Wakamwambia Musa, haiwezekani kwamba Mungu aseme na wewe peke yako, kwa nini asiseme na mimi, asiseme na yule? Mungu alimwambia Musa, jenga hema ya kukutania. Nataka kila mwenye shida, kila mwenye tatizo, kila mwenye mzigo, kila mwenye msuko msuko, nikutane naye kwenye hema. Na hapa ndipo mimi na yeye tunamalizana, mahali pa kumpatia ujumbe kwa ajili ya mambo yanayempasa ili akaishi maisha ya furaha na maisha yenye matumaini kwa ajili ya ufalme wa Mungu ulio mbele yake. Nini wana wa Mungu tunajifunza hapa? Ndipo sasa Mungu alipomwambia Musa, Musa akajenga hema ya kwanza jangwani, akaiita hema ya kukutania. Hema hii ya kukutania ilikuwa si kwamba hakukuwa na sadaka. Kila walipokutana walikuwa na sadaka zao. Kila walipokutana walikuwa na sadaka. Sadaka hizi zilikuwa zikitolewa kila siku, kama vile ambavyo leo sisi tumetoa. Zilikuwa sadaka za kuendeshea maskani ile hema, shughuli za maskani za kila siku. Lakini Mungu hakuishia hapo. Akasema sadaka hizi sio sadaka za kukutana nao. Sadaka ya kukutana na mimi inaitwa sadaka maalum. Ni sadaka aliita dhabihu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Israeli walipotoka katika nchi ya jangwa wakaingia nchi ya ahadi, Mungu anasema na Yoshua ya kwamba sasa dhabihu za mahali pa juu zitaendelea. Sasa hamtakuwa na hema tu, bali kutakuwepo na mahali maalum, mji maalum, panaitwa mahali pa juu. Hapa watu watatoka kuja kuutafuta uso wangu. Mimi nitalingana nao, nitazungumza nao, nitajadiliana nao na kuwapatia majibu sawa sawa na vile watu hawa wanavyokuwa. Tangu wakati ule Biblia inasema ya kwamba Israeli walianza kuwa na matoleo yanayoitwa dhabihu ya mahali pa juu. Jina la Bwana libarikiwe. Dhabihu ya mahali pa juu ilipoendelea, watu walifanikiwa, watu waliofanikiwa, watu wakainuliwa, watu wakawa wenye nguvu. Watu walipokuwa na nguvu kutoka dhabihu za mahali pa juu, wakaona kwenda mahala pa juu ambako walienda kila mwaka ni mbali. Wengi sasa wakaamua wakatengeneza mahala pa juu pao, wakajenga hema zao. Wengine wakaenda kwenye miti, wengine wakaenda kwenye migomba, wengine wakaenda kwenye mabonde, na hawa wakapata mahali pa juu. Cha maana walipoboresha, walipotengeneza hema ile ya mahali pa juu inayonena mimi, watu walijenga kwa maelekezo. Palikuwa mahali safi, mahali patakatifu. Kwa hivyo hema ya mahali pa juu iliitwa hema takatifu. Hema ile ambayo iliyokuwa inaitwa ya mahali palipoinuka ilikuwa inaitwa hema ya utukufu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hema ya utukufu ni nini? Watu walienda mahali pazuri. Hema takatifu, watu walienda kukutana na Mungu. Mahali pazuri hakukuwa na Mungu, maana walienda mpaka kwenye miti. Mahali patakatifu walikutana na Mungu na Mungu akasema nao. Paulo akiwa akilifundisha kanisa la Warumi anasema, Warumi pale 12 soma mstari wa kwanza na wa pili. Aha.
Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Ndio.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Ndio. Aha. Jina la Bwana libarikiwe. Paulo anazungumza na kanisa la Warumi. Anawaambia, basi ndugu zangu, itoeni miili yenu iwe dhabihu, sio sadaka. Dhabihu. Dhabihu maana yake ni kujimimina. Dhabihu maana yake ni kujifanyia gharama kwa ajili ya kukutana na Mungu. Hiyo ndio dhabihu. Na ilitolewa mara moja tu kwa mwaka, na kila mwaka watu wakatoa dhabihu. Kwa hivyo dhabihu ilitolewa panaitwa mahali pa juu. Kwa nini paliitwa mahali pa juu? Watu walifanya gharama ya maisha yao yote. Sema amina. Kwa nini watu walisema mahali pa juu? Watu walifanya gharama ya uwezo wao wote. Sadaka hii unaweza kutoa 1000, anaweza katoa 2000. Leo tumetoa kila mtu alivyoweza hapa. Lakini ile sadaka mahali pa juu watu walienda na viwango vya juu. Jina la Bwana libarikiwe. Na sadaka hii ya dhabihu haikuwa mali ya kuhani, haikuwa mali ya mchungaji, haikuwa mali ya askofu. Sadaka hii ya dhabihu ilikuwa tu kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Ndio iliyojenga mahekalu ya heshima, ndio imejenga mahekalu matakatifu, ndio imejenga mahekalu makubwa. Mchungaji na Walawi hawakuruhusiwa kugusa. Ipo kwa ajili ya maseremala na kwa ajili ya waashi na kwa ajili ya watu wa rangi na kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya utukufu wa nyumba ya nini? Nyumba ya Mungu. Paulo sasa analifundisha kanisa, analiambia kwamba ndugu zangu, na wasihi sasa, hebu itoeni hiyo miili mwende nayo mahali pa juu ikakutane na Mungu. Ndio maana nimewauliza hapa, uko hapa unafuata nini? Uko hapa naamini ya kwamba unataka ukutane na Mungu. Sema amina. Mungu hatukutani naye kama tunavyokutana marafiki zetu mabarabarani. Hatukutani na Mungu kwenye ibada hivi tunaimba. Hatukutani na Mungu wakati tunaruka ruka. Hatukutani na Mungu wakati tunafanya kitu fulani. Kukutana na Mungu ni serious. Kukutana na Mungu ni kanuni inayotaka tuifuate, na tukishaitimiza ndipo Mungu anakuja hapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hatwendi kukutana na Mungu mikono mitupu.
Tunapokwenda kukutana na Mungu tuna mizigo. Wenzetu walipokwenda kukutana na Mungu matumbo yamefungwa, hawana watoto. Na pia nawaambia au mwonaji, twende mahali pa juu. Na hiki ndicho ambacho amefanya Hana. Tumbo la Hana lilipofungwa, na kwa sababu tumbo lile limefungwa, na alienda kutoa ibada sadaka za kawaida kanisani ikawa ngumu. Roho wa Mungu alimwambia, imekupasa sasa uende mahali pa juu huko Shilo kwa ajili ya kukutana na Mungu, na Mungu utamkuta huko, na Mungu atasema na wewe mambo ya kupasayo. Mungu atakwambia kitakachotokea. Mwanamke yule Hana akajiandaa mwaka mzima, anatafuta gharama ya sadaka ya nini? Ya kudhabihu. Na ndipo walipofika kule, wakaingia katika ibada. Wakati walipotoa tayari, Hana akaenda katika madhabahu ya dhabihu yake, akamimina sadaka yake, akamimina dhabihu yake, akasema, Bwana, hii ndio dhabihu yangu kwa ajili ya tumbo langu, maana halina uzazi, kwa ajili ya aibu yangu, kwa ajili ya shida zangu, kwa ajili ya nyumba yangu, kwa ajili ya mume wangu. Baba, nakusihi leo useme neno, maana hapa ndipo mahali ambapo wewe umepaandaa tukutane na wewe. Siondoke hapa mpaka nikutane na wewe. Hana wakati anarudi katika kiti chake, Roho Mungu akamshukia Hana, akaanza kutabiri, kunena. Biblia inasema ya kwamba akanena, midomo yake inacheza. Wenzake wanaimba, yeye midomo yake inacheza. Wenzake wanasikiliza, midomo yake inacheza. Kuhani alimuona na kumwambia Hana, Hana, nini mnachokifanya? Asubuhi kama hii yote umelewa, na huu ni wakati wa kumtafuta Mungu, huna hata heshima. Hana anasema, Bwana, mtumwa wako hajalewa na wala hakunywa pombe. Moyo wangu umejaa kumtafakari Mungu. Moyo wangu umejaa kumtaka Mungu. Moyo wangu unajaa tumbo langu lifunguke. Moyo wangu umejaa nimuone Mungu. Moyo wangu umejaa juu ya kazi yangu. Moyo wangu umejaa juu ya biashara yangu. Moyo wangu umejaa juu ya nyumba yangu. Moyo wangu umejaa juu ya watoto wangu. Moyo wangu umejaa juu ya kila jambo. Moyo wangu umejaa kujaa familia. Baba, sijalewa. Roho nena ndani yangu, maana nimejidhabihu kwa Bwana. Nataka Bwana afanye jambo. Ndipo Eli akamwambia, nenda kwa roho hiyo, Bwana nakutendee sawa sawa na ulivyojitoa, na madhabahu yako itanena kile ambacho ulichotenda. Na tangu saa ile Hana akarudi nyumbani kwake, na mwezi ule ule Hana akapata mtoto, akapata mimba. Na kilichoendelea ni mtoto, maana Hana alijidhabihu akayatoa maisha yake, alikutana na Mungu aliye juu. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja niwaambie habari ya kukutana na Mungu. Tunahitaji uponyaji. Hatuzungumzi uponyaji unaishuka, tunazungumza uponyaji unayetengenezwa na moyo wa mtu, moyo ambao unajitoa, unayesema kwamba ibada ya leo lazima nikaponywe. Kama nasikia Yesu anaponya, kwa nini niende leo nisiponywe? Kama Yesu anafungua, kwa hiyo niende nisifunguliwe? Kama Yesu anainua, kwa hiyo niingie kwenye ibada nisiinuliwe? Lazima niende. Mama huyu, baba huyu, kijana huyu anatoka nyumbani akiwa ni moyo kukutana na Mungu. Ameshika sadaka kake, anasema Bwana tazama, mimi ni mjane, mimi ni mtu nisiye na kitu, uchumi wangu ni mdogo, nguvu ya uchumi wangu ni hii, nina hii 500, 1000, na mimi na mbele zako Bwana, naomba nikutane na wewe. Jina la Bwana libarikiwe tena. Hebu niendelee kidogo kukwambia nini, nirudie nini maana ya mahali palipo pa juu. Nilikwambia kwamba mahali pa juu ni mahali maalum pa kutolea dhabihu kwa mtu mmoja mmoja, kwa kusudi la nini? La kukutana na Mungu, ili kuuliza au kupata majibu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Au kwa ajili ya kuinuliwa. Na hapa ndipo ambapo kulipofanya nini? Kulipokuwa na muonaji wa kumkutanisha mtu na Mungu. Dhabihu maana yake ni nini? Ilikuwa katika mikono ya muonaji, na wakati huo huo ikamkutanisha mtu na Mungu. Nini maana yake? Wenzetu walichokifanya walipokwama katika biashara, walipokwama kwenye kazi, na walipotaka wainuliwe kwenye mambo yao, walipotaka cheo, walipotaka kufunguliwa, Waliona hakuna mahala pengine, lazima waende mahali pa juu kwenye dhabihu, kutoa dhabihu ya kukutana na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Cha maana hapa sio dhabihu. Cha maana hapa sio dhabihu. Dhabihu ni kizuizi, kisikizo. Sawa watu wa Mungu. Cha maana hapa ni kukutana na Mungu. Cha maana hapa ni kukutana na Mungu. Mimi hapa nimevaa shati. Simama, nimevaa shati. Cha maana hapa sio vizuizi. Cha maana hapa ni shati niliyovaa. Lakini vizuizi vipo kwa ajili ya kukamilisha nini? Hii shati yangu nisitembee tumbo liko nje. Na neno ya wana wa Mungu. Kwa hivyo dhabihu ilikamilisha mtu kwamba mtu huyu sasa amekusudia kukutana na Mungu. Amekusudia anataka kuinuliwa. Amekusudia anataka awe anavyotaka. Na hakwenda kwa mtu mwingine yeyote, akamfuata Mungu aliye juu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu nisomee pale Samueli wa kwanza 9:9. Ngoja kitu fulani. Kwanza walipopita kwenye mazingira magumu, walipita kwenye kazi mbaya, kwenye familia mbaya, kwenye ndoa mbaya, kwenye biashara mbaya, kwenye afya mbaya, kile walichokifanya wao kwa kwanza wakasema tuende kwa muonaji. Hii kesi sio kesi ya kawaida, twende kwa muonaji. Leo tunaita manabii. Zamani hawakuitwa manabii, zamani kwa waonaji. Twende kwa muonaji. Akaende akaulize kwa Mungu. Kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aende akatuulizie nini kinafanya hivi? Nini kinafanya nitoke hapa? Nini kitanifanya nisimame? Wameenda kwa muonaji. Na muonaji huyu aliitwa yupo mahali pa juu. Yaani anaongoja watu mahali ambapo Mungu anakutana na watu. Mahali pa juu maana yake ni mahali ambapo pametengwa maalum. Mungu anakutana na watu. Mungu alikuwa anasubiri watu. Alikuwa anawasubiri wagonjwa, anawasubiri wenye shida, anawasubiri waliohuzunishwa, anawasubiri wakati wa ukame, anawasubiri watu wa vita, anawasubiri watu ambao wagumu, anawasubiri watu ambao wana mahitaji, waliokosa majibu katika maisha yao. Mungu alikuwa mahali pa juu. Wakasema twende kwa muonaji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Muonaji huyu sio hawa ambaye leo tunao. Sio muonaji wa kuona matatizo yako. Sio muonaji huyu unayemwendea wewe huku kwa manabii, kwamba unapoingia na kuona una mtoto wa kiume na hivyo hajageuka. Sio huyo. Huo ni utambuzi, sio uonaji. Mungu akuhurumie sana. Muonaji ninayemsema sio yule anayemfuata wewe, anakwambia nakuona benki una milioni 80 na Bwana anasema hiyo mtolee Bwana milioni 30 ndipo utakapofanikiwa, ukoma wako utaisha. Sio huyo muonaji huyo. Huyo ana roho ya utambuzi, ana mapepo ya kukutambua ulivyo. Anaona mtoto alivyokaa, anaona mimba ilivyo, anaona hela yako benki, anaona uvimbe, anaona sehemu zako sijui za huko, anaona kile na kile, anaona ulivyovaa. Nabii mmoja alimtabiria mama fulani, sema naona umevaa nguo ya ndani nyekundu. Kweli sio kweli? Kweli baba. Yaani unaniona kabisa. Pumbavu. Ni mapepo, maroho ya utambuzi. Haya ni maroho ya utambuzi yanayetambua hali ya mtu. Mwonaji tunayemsema sio huyo. Mwonaji anayesema hapa ni mtu ambaye anamuita Mungu, Mungu anaonekana, anaita Mungu. Anamwambia Mungu, niko hapa kwa ajili ya Antoni. Na Antoni ana sadaka zake hapa. Na anasema ana janga, anasema ana shida, anasema ana ukame, anasema ana kile. Mungu anashuka, anamuona, anamsikiliza. Mungu anasema na yeye akija anamwambia, Mungu anasema nenda zako, kafanye 1 2 3. Mungu amefanya, nenda. Au Mungu amekataa. Huyo ndio muonaji. Sio anayeona hela yako benki. Huyo ni mwizi wa kawaida, ana mapepo ya wizi wa uonaji. Jina la Bwana libarikiwe sana.